Azam FC imeachana na nyota wake raia wa DR Congo, Yannick Litombo Bangala, aliyekuwa amebaki na mkataba wa miezi 8 klabuni hapo. Bangala ambaye alijiunga na Azam Julai mwaka 2023 akitokea Yanga, alisaini mkataba wa miaka miwili uliotakiwa kumweka Chamazi hadi Julai 30 mwaka 2025. Lakini miezi 8 kabla ya kumalizika kwa mkataba wake, Azam FC imeamua kumvunjia mkataba na kumlipa mamilioni. Taarifa kutoka vyanzo vya karibu vya mchezaji huyo zinasema Azam FC imemlipa zaidi ya shilingi milioni 100 za Tanzania kufidia mkataba huo. Chanzo hicho kilisema baada ya mchezo dhidi ya Tabora United, wakala wa mchezaji huyo alipigiwa simu na uongozi wa klabu kumwambia kuwa wameamua kuachana naye. Aidha, chanzo hicho kikaongeza kuwa Azam FC haitaki kushtakiwa shirikisho la soka la kimataifa FIFA kwa sababu inaharibu jina lao, hivyo wakaomba wayamalize kwa ustaarabu na wao wako tayari kulipa pesa yote mara moja. Kwa mujibu wa msanuaji huyo, mshahara wa Bangala ulikuwa dola 5,000 kwa mwezi. Kwa hiyo wameamua kumlipa mshahara wake wote uliobaki wa miezi 8. Kwa maana rahisi ni kwamba Bangala alilipwa dola 40,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania. Kwa hiyo endapo Bangala atapata timu nyingine katika dirisha hili dogo na ikamlipa hela ya saini mkataba mpya, maana yake atakuwa milionea kweli kweli. Watu wengi huenda wakawa wanajiuliza ni kwa nini Bangala ameachwa na klabu ya Azam FC, lakini kwa mujibu wa taarifa za ndani, aliyekuwa kocha wa timu hiyo Yusuf Dabo aliyetemwa kumpisha Rachid Taoussi alikuwa alizishwi na uwezo wa Yeison Fuentes kutokana na kukosa kasi. Mtu wa ndani kutoka benchi la ufundi la Azam FC aliyezungumza nasi kwa sharti la kutotajwa jina amesema tofauti na ilivyokuwa kwa Dabo, kwa kocha Taoussi anamkubali sana Yeison Fuentes kwa maarifa yake ya ulinzi na nidhamu ya nafasi, lakini tatizo lake ni kasi, ambapo anataka apate beki mwenye kasi zaidi yake na hata Yoro Diaby ili awe na wigo mpana kwenye kikosi chake. Kwa hivyo mwathirika wa hili akawa ni Bangala ambaye kwa umri wake inaonekana hana cha kuongeza zaidi. Hata hivyo haijajulikana kama beki huyo mwenye kasi atatoka ndani ama nje ya nchi na kama atakuja sasa ama dirisha kubwa. Hii ni kwa sababu nafasi ya usajili kwa wachezaji wa kigeni iliyoachwa na Bangala tayari imechukuliwa na Alassane Diao ambaye aliondolewa kwenye usajili kwa sababu ya maumivu. Kwa hiyo endapo Azam FC itataka kuongeza beki kutoka nje ya nchi, basi itabidi mchezaji mwingine tena wa kigeni aondoke ama wasubiri hadi dirisha kubwa kuangalia nafasi nyingine. Azam FC ilimnunua Bangala kutoka Yanga kwa dau la shilingi milioni 50. Hii ilikuwa biashara ya kushangaza ikizingatiwa klabu hizi mbili zilitoka kwenye mgogoro mkubwa wa uhamisho wa Faisal Salum maarufu kama Feitoto. Hata hivyo haikuwa vigumu kwa Yanga kumuuza Bangala kwenda Azam FC kwani hakuwa kwenye mipango yao na walishapanga kumwacha. Kwa hiyo kama sio Azam kuja, maana yake ingewalazimu Yanga kumvunjia mkataba na kumlipa pesa nyingi, hivyo ujio wa Azam ukawa wa faida kwao. Alikuwa muhimili mkuu katika safu ya ulinzi ya Azam chini ya kocha Yusuf Dabo katika nusu ya pili ya msimu wa mwaka 2023 2024 akitengeneza pacha ya ulinzi na ingizo la dirisha dogo Yeison Fuentes kutoka nchini Colombia. Hata hivyo, chini ya Rachid Taoussi, MVP huyo wa msimu wa ligi kuu mwaka 2021 2022 hakuwa na nafasi mbele ya Mamadou Diaby kutoka nchini Mali. Tangu Dabo aondoke mwishoni mwa mwezi Agosti mwaka huu, Bangala ameanza kwenye mechi mbili tu, moja ya ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji ambayo alijifunga na nyingine kwenye kombe la CRDB dhidi ya Iringa Sports Club. Kwa heri Yannick Litombo Bangala, mzee wa kazi chafu. Mimi ni Damian Masyenene wa Mwananchi Digital.